Kaunti ya Nakuru yenye idadi ya watu zaidi ya milioni 2.3 chini ya uongozi wa Gavana Susan Kihika imbioni kuhakikisha imetekeleza wajibu wake wa maendeleo kwa wageni, wawekezaji na pia kwa wakazi. Kupitia mpangilio wa maendeleo CIDP unatoa fursa ya kuelewa manifesto yake na kazi ya serikali ya kaunti kwa kipindi cha muda wa kati ya mwaka wa 2023 na 2027. Kwa muda wa mwaka mmoja ambao amekuwa uongozini, Gavana Susan Kihika amehakiki kujitolea kwake katika nyanja mbalimbali kuona kwamba maono ya kaunti ya Nakuru ambayo ni kaunti iliyo salama, yenye mshikamano na maendeleo ya viwandani yanatimilika. Isitoshe, malengo yakiwa ni kutunga sera zenye mwelekeo wa kiraia, kukuza maendeleo endelevu ya kijamii, kiuchumi na kiteknolojia. Uzinduzi huu ukijikita kwenye kauli mbiu ya ukuaji endelevu wa uchumi kwa ustawi wa pamoja. Ukiwa ni uzinduzi wa awamu ya tatu, Gavana Susan Kihika ameweka kipaumbele kwa ajenda kuu nane za maendeleo katika kipindi hiki. Kwanza, kuendeleza miradi na programu zinazoendelea katika kipindi cha awamu hii ya tatu cha mpangilio wa maendeleo jumuishi. Pili, mikakati ya kufufua uchumi wa kijamii baada ya janga la Uviko 19 au COVID-19, utoaji wa huduma na misaada ya kimsingi na salama kwa jamii. Tatu, kukuza na kuimarisha sekta za uzalishaji wa uchumi ikiwa ni pamoja na kilimo, biashara, uzalishaji wa kiviwanda na huduma. Nne, kujumuisha maswala ibuka katika mipango ya maendeleo ikiwa ni pamoja na ukuaji uchumi wa kijani, malengo ya maendeleo endelevu, kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kupunguza hatari za maafa na makundi yenye mahitaji maalum. Tano, kukuza upatikanaji wa huduma bora za afya na nafuu. Sita, kuimarisha utawala na uongozi bora, uwazi na uwajibikaji kwa ufanisi na manufaa ya umma. Saba, kuweka mazingira wezeshi kwa ajili ya kukuza sekta binafsi, ukuaji wa kasi wa biashara ndogo ndogo na zile za kiwango cha kati. Nane, upanuzi na uendeshaji wa miundo msingi ya kaunti na ya kijamii. Haya yote yakitokana na azma ya Gavana Susan Kihika ya kuona kwamba kuna uongozi shirikishi na uwezeshaji wa kiuchumi kwa jamii yote, kwani kaunti ya Nakuru ni kaunti yenye fursa tele.